Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Sasa karibu sana kwenye kipindi cha Tamrini, na kama nilivyokuwa nimekudokezea ni kwamba leo hii tutazidi kuangazia swala muhimu ambalo ulimwengu umekuwa ukikumbatia, swala la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameleta athari ambayo kiwango chake ni kikubwa, na tunafahamu kwamba licha ya Afrika kuwa inatoa tuseme ule uchafu kidogo, basi Afrika inaathirika kwa kiwango zaidi. Na hivyo basi, mtazamaji, tutakuwa tunaangazia mikakati ipi ambayo mataifa yanastahili kuchukua ili kubadilisha hali, na hususan pia tutaangazia gesi ya methane. Je, unaifahamu inatokana na nini na athari zake ni zipi kwa mazingira? Na hivyo basi kwenye studio leo hii mgeni wangu ni Daniel Wanjuki ambaye ni afisa mkuu kutoka EcoSave Africa. Tutakuwa tunaangazia hili swala kwa kina, na hivyo basi mtazamaji, mie naitwa Nancy Okware, naye anayepeperusha matangazo haya kwa lugha ya ishara ni Brian Muraru. Na basi moja kwa moja tukianza, karibu sana Bwana Daniel Wanjuki kwenye studio zetu, na tuanzie tu hapo, mtazamaji ikiwa anajiuliza hii gesi ya methane ni nini na inatokana na nini?
Asante sana Nancy kwa kunialika kwa huu mjadala. Jina langu ni Daniel Wanjuki, mimi ni mshirikishi wa mambo ya mazingira, nikiwa napewa ile title ya lead expert kwa kufafanua mambo ya mazingira, athari za maendeleo kwa mambo ya mazingira na venye tuna contribute ama binadamu anachangia kwa kuiharakisha yale mabadiliko ya tabia nchi. Mwanzo niseme kwamba kunazo kemikali ambazo zikiingia kwa hewa huwa zinazuia mwanga wa jua kuingia kwa ardhi. Kati yazo ni kama mawingu. Wakati kuna mawingu huwa hujipata unasikia joto, maana yale mawingu huwa yanafanya kama kizuizi cha lile joto lililoingia kuingia kwa ardhi, likijaribu kupotea kutoka kwa ardhi lirudi huko juu kwa atmosphere, huwa linakutana na mawingu. So mojawapo ya zile vitu huchangia joto ni mawingu, lakini mawingu yako na mazuri yake, maana kukinyesha huwa ni kama yameponyesha ile athari ya joto. Lakini kunazo gesi zingine ambazo hazina uzuri wowote kwa mazingira. Mojawapo ni sulfur dioxide, ikiwa mojawapo zile gesi hupatikana wakati takataka inaoza. Kunazo pia nitrous oxide ambazo pia huchangia kutengeneza ile wanasayansi huitaja kama greenhouse effect. Nancy, ukaingia kwa gari saa kama hizi na umefunga madirisha, joto itakuwa pale ni kubwa sana.
Naam.
Na hiyo huchangiwa na kwamba joto limeingia kwa kioo ya gari, alafu hiyo joto imekuwa absorbed kwa tunazitaka upholstery, viti, dashboard. Hiyo joto inakuwa retained hapo. Ikijaribu kutoka huwa inapata kile kioo na huizuia itoke. Sasa joto inakuwa accumulated hapo ndani, ndio tunaitanga greenhouse effect. Greenhouse effect pia tunajua venye tunazitumia kwa ukulima kuongezea joto ndio mimea zikue kwa haraka. Lakini hili jambo likifanyika kwa dunia mzima, hapo ndio tunasema kuna global warming ama joto la tabia nchi limepanda, na hilo joto huzuia mvua, mawingu ya mvua ya tande, na yakipatikana kidogo hivi joto lipatikane huwa linasabaratisha.
Aha.
So tukisema sababu moja ya kuzuia mvua ipatikane ndio tukapata kiangazi mwaka moja na nusu ni kwamba ile joto iko kwa hewa haikubali mawingu ya tande ndio hii kunyesha mvua. Kwa hivyo sasa tunasema kuna gesi zinaweza sababisha hivyo. Tukasema kuna nitrous oxide, sulfur dioxide, hata mvuke tu moisture huwa ina contribute. Lakini kunayo gesi moja ambayo ni hatari sana. Hili gesi ni kama linaitwa methane. Mpaka hapo sijataja carbon dioxide.
Naam. Maanake hiyo ni ile watu wanadhani imetanda zaidi.
Maana carbon na hiyo sio, hata sio mbaya sana. Maana carbon dioxide ikiingia kwa hewa Huwa inachukuliwa na mimea na mti yoyote unaona kwa macho yako, hiyo part ya mti unaona iko na carbon. Kwa hivyo carbon dioxide tunaweza kuitumia kukuza mimea, kufanya mimea kama miti ikue, matunda, vitu kama hizo. Lakini methane gas ambayo hujitengeneza ikiwa gas ambayo ni carbon moja na hydrogen nne. Hiyo molecule ya methane gas ambayo iko na carbon moja na hydrogen nne huwa ikiingia kwa hewa huwa zinashikana. Molecules zote zinashikana kama mikono, venye unaweza shikana mikono. Unakumbuka tukiwa watoto ile mchezo tulikuwa tunafanya mfuringo, watoto wanazunguka hivi. Sasa imagine kama molecules za methane gas hushikana mikono hivyo na ziko na mikono minne. Kwa hivyo huweza kushikana molecules nyingi mpaka zinatengeneza ka layer kako layer, yani ambayo mwangaza hauwezi kuingia. Mwangaza wa jua hupitia ndani, lakini ukienda kurudi unashindwa kupita pale. Hiyo molecule ya methane gas hufanya kazi kama bouncing castle. Hata jua, hata joto likuwe na nguvu gani, likigonga ile layer huwa ina bounce badala ya kuashiria joto lipite. Na ile vibration inafanyika pale, kwa hiyo layer ya methane gas huwa inarudisha joto kwa ardhi. Na ndiposa unapata siku hizi masaa ya saa 9 usiku, wakati ungetarajia kuwa na baridi, utafute blanketi penye iko, kuna joto jingi ambalo linazuia, yani linafanya usiwe na starehe usiku. Tulikuwa tunasema zamani kwamba ndege huwa wanaimba usiku wa manane ama kuelekea asubuhi saa 9, saa 8. Siku hizi hata hamna haja ya ndege kuimba, maana kule kuimba kwa ndege huwa anajaribu kujipatia joto. Lakini joto lenye liko pale kwa ardhi linazuia hata ndege wenyewe wawe na hamu ya kuimba, maana kuna joto ya kutosha. Nikasema kwamba kwa kila siku joto lenye lingepotea liende kwa huku juu, huku tunaitanga atmosphere, above the atmosphere iende kwa universe. Likikosa kwenda kupotea huko, huwa inachangia ile budget ya ardhi ya joto inakuwa ati kwamba badala ya kuanzisha zero asubuhi ndio ijijenge mpaka saa 10, saa 11 ianze kuwa baridi, unajipata asubuhi tayari kuna joto ambayo halikupotea jana usiku. Na hilo ndio sababu kubwa ya walimwengu ama wanasayansi kusema climate change inachangiwa sana na methane gas.
Naam.
Na hako kagasi kakiwa kadogo vile kako kanajitaburika, hakaharibiwi sana na joto la jua. Maana hizi gasi zingine nilisema.
Naam, kidogo tu nitakukatiza, tutarejelea huu mjadala baada ya muda usiokuwa mrefu. Lakini mtazamaji, sasa ningependa tuelekee moja kwa moja katika mbuga ya Loisaba katika eneo la Nanyuki ambapo Waziri Daktari Alfred Mutua anaongoza hafla ya kusherehekea uhamishaji wa vifaru weusi 21. Hivyo basi hebu tuelekee pale tufuatilie taarifa hiyo kisha tutarejea kwenye studio.
Rhinos in this country. And later, we realized in 1989 we only had 387. We started this conservation effort to stop poaching and to grow the rhinos. And today I'm happy to report we have 1,004 black rhinos alive in this country because of those conservation efforts. And our target is to grow them so that our children and our grandchildren will see them exceed that, surpass that 20,000 mark that used to be there. Why? You know, in life, in this world that we live, human beings, wild animals, all types of animals, may they be crawling on the ground, swimming in the ocean, walking on the land, flying in the sea, the plants, all of us, we are meant to live on this earth. And we have to live together. Therefore, conservation is not an issue of whether we should do it or not, but it is a must if we have to continue coexisting and living properly. Because there's something called the cycle of life. Cycle of life says that human beings here, there are all these animals, and we live in this cycle of life of death and and birth and marriage and eating the animals and the animals eating other animals and other animals living together and making sure that the environment is okay, the plants are growing. Because without that cycle of life, we will all cease to exist. So it is vital for us, if we want humanity to continue existing, for us to conserve what God has given to us. I want to thank the various donors and supporters for your support and the help that you've done. It has not been in vain. You are supporting us in many areas and we'll continue working together. For example, you've been supporting us on our program for the white northern rhino, where we only have 2 remaining females. But through science, we've successfully been able to implant a seed that is growing in one of the rhinos, which we hope will be the beginning of an expansion of those 2 white northern rhinos. In the whole world, we only have 2 here in this country. And we are going to make them a key tourist attraction so that when you want to come and see those 2 white rhinos, you pay good money so that money can go to the communities, so that people can come and see those 2 white rhinos. Governor, umeongea kuhusu mambo tofauti. Nataka kuhakikishia kwamba hii serikali ya William Ruto inafanya kazi ikijali wewe na wananchi. Hii wizara yangu tayari tumeweka shilingi zaidi ya milioni 200 ya kuchimba dams, kufyeka barabara, kujenga barabara ikuje kwenu, si ndio? Na kuwafanyia miradi tofauti ya kuweza kuwasaidia wananchi. Kwa hivyo hiyo dams nini tunashughulikia. Asante sana kwa kuulizia wananchi. Ningependa pia kusema ya kwamba kuna hii shida ya wildlife conflict. Wananchi wanauawa na wanyama, wengine waliuawa hawajalipwa, wengine mimea imeharibiwa, shida tofauti. Mimi nimeiweka chap chap hii mpango ya kuwalipa watu compensation. Tumechagua timu kadhaa, timu fulani ambayo itatusaidia kuharakisha haya mambo. Nimekutana mimi mwenyewe na wale watu wanafanya verification, timu zetu kwa wale wako katika kila mahali, hata wenye walikuwa hapo, nimewadunga shindano ya chap chap. Sasa ni kuharakisha. Nimekaza, tuko na bilioni 1.2, tuko na ingine milioni 9 nafuatia. Yote tunaweka pamoja, tuko na pesa ya kutosha, ndio miaka inayokuja hii mambo watu kungojea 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 iishe, ndio tuweze kuwalipa pesa zenu. Lakini tukifanya hivyo pia tuna mpango wa kuweka fencing, na nitakuja hapa governor akiniruhusu to launch fence ya kusema wanyama wakae pande hiyo, wananchi wakae pande hiyo. Tumeweka pesa, tumepeana contract tayari. Sasa nataka mtu aanze kuchimba mtaro, aanze kuweka fencing, ndio tukuje tuanzishe huo mradi so that we protect people. So human wildlife conflict is a real thing, and we've put money into fencing, we are putting money into education so that we can be able to help our communities live well with animals. Laikipia ina conservancies 28. Congratulations, jipigieni makofi. Ni 28, si ndio? 28. Lakini William Ruto akikaa kule kwa ofisi yake, mimi nikaa kwa ofisi yangu, tunajua kitu moja ya ukweli. Na ni kwamba hizi conservancies za Laikipia hamsikizani. Muko namna hii. Si ni ukweli? Si mko namna hii? Sasa nyinyi mmetoka mahali moja, wanyama moja, serikali inaweka pesa, alafu William Ruto kwa meza yake anasema hawa watu hawasikizani. Mimi nawaomba ya kwamba tusikizane. Hii shida ndogo ndogo tunatatua kidogo kidogo, si ndio? Na gavana na wengine tusikizane. Ndio sisi tumwage pesa hapa. Si unataka tumwage pesa? Tumwage pesa hapa, tufanye miradi, maendeleo yaende mbele. Si ndio madam? Hiyo tusisikie report hata kama ni uongo isikuje kwamba msikizani. Iko sawa sasa? Mnasikizana kabisa? Ukweli kabisa? Ukweli? Wewe wacha. Nimesikia fununu kidogo. Mnachokozwa huko kwingine. Mnachokozwa eh?
Na mtazamaji, ni picha za moja kwa moja kutoka katika eneo la Nanyuki, na anayezungumza pale ni waziri wa utalii Daktari Alfred Mutua kuhusiana tu na uhamishaji wa vifaru weusi 21. Na basi taarifa hiyo tutakuwa tunaipata hapo baadaye tukiletewa naye mwanahabari wetu Alvin Kaunda ambaye anafuatilia taarifa hiyo. Lakini sasa tukirejea kwenye studio kuendelea na mazungumzo yetu leo hii, niko naye Daniel Wanjuki ambaye ni afisa mkuu kutoka EcoSave Africa. Tunazungumza tu kuhusiana na athari za gesi ya methane kwa mazingira, na kabla ya kuenda kupata taarifa hiyo ulikuwa unazungumza kuhusiana na ile nguvu ambayo gesi yenyewe inayo na athari ambazo zinashuhudiwa kwa mazingira.
Asante sana. Tulikuwa tunasema kwamba hiyo gasi ingawaje ni ndogo kwa quantity yake inaweza kuwa ndogo, kuna shida kwamba haiharibiwi na miale ya jua kama hizi zingine nilizotaja kama sulfur dioxide na nitrous oxide. Yenyewe hiyo gasi huwa ina resist kuharibika na kuharibiwa na miale ya ultraviolet light, tunaita UV light. Na half life ya hiyo gesi ni karibu miaka 500. Kumaanisha ni kwamba ukiwa na tani moja hiyo gasi kwa mazingira huko kwa atmosphere, itachukua miaka 500 kupunguka kutoka kwa tani moja ikuwe nusu tani.
Aha.
Na hiyo ndio inachangia yale makali ambayo tunasema methane gas inatuletea kwa mazingira, kwamba haiharibiki haraka na haina mmea ama mdudu yeyote ambaye hutumia hiyo gesi kama chakula ama kwa food chain yake. Inamaanisha isipokuwa ni jua liharibu kwa miale ya kupitia kwake, haina njia ingine ya kujiondoa kwa mazingira. Carbon dioxide wakati iko kwa environment, wakati mvua inanyesha huwa inajichanganya na maji na kuwa carbonic acid, na ndio tunasema tumepata acid rain. Na ikiingia kwa mchanga huwa ina adjust pH ya mchanga mpaka
Hivyo basi inaweza kutumika, lakini hii nyingine ya methane inachukua muda mrefu na haiwezi kutumika kwa jambo lingine, ni athari tu.
exactly, ni athari peke yake.
Aha.
Na tukiangalia sababu methane gas imeongezeka hii miaka ya karibuni ni kwamba mbeleni binadamu walikuwa wanatumia kama ni toilets, walikuwa naenda huko kwa kichaka na hakuna pale waste inakuwa inakusanyika mahali pamoja. Sasa naelezea source ya hizi gasi ni gani, maana sana sana miaka ya mbeleni haikuwa shida sana kwa environment.
Kwa nini sasa hivi imekuwa imeongezeka zaidi?
Methane tunapoendelea kwa tunasema civilization, tumekuwa tukikusanyika pahali pamoja na tunaishi kwa vijiji ambazo ziko na watu binadamu kama 100 ama elfu, na wale zile njia za kutupa uchafu ama kinyesi ni kujenga pit latrines ama septic tanks ama municipal treatment plants. Hizi zote ndizo chanzo kuu cha methane gas. Maana methane gas hupatikana wakati kuna fermentation ama decomposition ambayo haipati oxygen ya kutosha. Kwa hivyo civilization ama kuja kuishi pamoja kama kwa miji ama kwa vijiji huchangia kuongezeka kwa methane gas. Miaka ya zamani kama 200 years ago hapakuweko na vyoo kama zenye tuko nazo. Kwa hivyo gasi yenye inatokana na waste haikuwa ikipatikana mahali pamoja. Ng'ombe pia hatukuweka ng'ombe wengi mahali pamoja. Kwa hivyo kinyesi cha ng'ombe hakikuwa ni chanzo cha methane gas. Pia factories zenye tuko nazo siku hizi kuachilia maji mingi kama ile ya sewage ama tunaitanga effluent, maji yenye ni chafu imetoka kwa kiwanda cha kutengeneza nyama kama kichinjio, mahali kama coffee, yani factory ya kahawa, majani, maziwa, hizo zote ukikusanya hiyo maji pale pamoja, mahali hakuna oxygen ya kutosha, fermentation, yani ile kuvunjika kwa hiyo waste inakuanga inatengeneza methane gas. Nimeshaenda kwa mahali kama vichinjio ambapo kila asubuhi wao huwasha hizo pots zao, wanawasha kwa kiberiti ndio hiyo gasi ishomeke, maana ni hatari kama tu yenye tuliona hapa juzi ikifanyika explosion. Lakini methane gas huwa ikisettle pale inahitaji tu mtu akishe huchomeka, lakini haina ile explosion effect. Kwa hiyo ndio bahati yake. Ingekuwa ni madhara makubwa sana kama hatungekuwa tunaiangalia. Lakini ukiangalia mahali kama swamps kama ile Ondiri swamp na swamps zingine, Huwa kuna gasi hujitengeneza, methane gas inajitengeneza kwa maana kuna uchafu unaooza pale, zile miti ama nyasi imeenda huko pande ya chini ya swamp huoza na kuashiria methane gas. Na hiyo pia ilijulikana kwamba methane gas ilikuwa inaonekana kwa hizo kabla binadamu kuanza kuongezea methane gas kwa environment. Methane gas yenye ilikuwa inajulikana ilikuwa inapatikana kwa swamp.
Lakini sasa imeanza kutokana na mienendo ya binadamu. Na tunafahamu ya kwamba ni jambo ambalo halitabadilika, maanake umezungumza kuhusu watu kuishi kwa pamoja na hilo ni jambo ambalo ulimwengu unapozidi kubadilika mambo hayatabadilika. Je, inamaanisha sasa ni ulimwengu una dharura ya kumaliza hii gesi? Ni nini ambacho tunastahili kufanya tofauti angalau tupunguze? Umezungumza kuhusu kuchukua miaka mingi kabla ya hata kumalizika ama kupungua hadi nusu.
Kujipunguka.
Tufanye nini tofauti?
Kwa ile COP27 yenye ilifanyika 2022, marais wa nchi za dunia waliahidi kwamba watapunguza kiwango cha methane gas kwa 30%. Lakini ukaangalia ile mienendo, hakuna sayansi yenye mpaka leo haijapatikana sayansi ya kupunguza methane gas kujitengeneza kwa environment ama kupunguza methane gas kama kwa municipal treatment plants ama kwa industries. Isipokuwa research yenye sisi tulifanya kama miaka 14 imepita, ambapo tuligundua kwamba kuna bakteria ambayo ukiweka pale kwa ile uchafu, badala ya kutengeneza methane gas hubadilisha waste na kwa ethanol. Hiyo bidhaa huitwa EcoTreat. Na nimekuwa nikijaribu kuchanganua kwa nchi nyingi sana, nimekuwa nikisafiri kuwaelezea venye wanaweza badilisha ile kiwango ya methane gas yenye inatoka kwa hizo treatment plants, industries na municipal treatment plants kwa kutumia hiyo bakteria ambayo inaitwa EcoTreat. Imekuwa ni changamoto, maana ingawaje nchi kama Amerika wamekuwa wakiangazia hili jambo mpaka wakatuitisha bidhaa zetu na tukawauzia na tukawafanyia projects hapa Nairobi ambazo zinapunguza methane gas. Nchi zingine hazijalichukulia lile jambo kama jambo la dharura, na ni watu binafsi ambao huchukulia hiyo jambo kwa uzito wenye nafaa. Na wiki mbili zimepita, nimekuwa nimeenda India, nilikuwa nimealikwa kuwafunza wanavijiji jinsi wanaweza punguza methane gas. Tujue kwamba nchi kama India, tukiongea mambo ya population, kwao watu huishi kwa kijiji, kwa tauni moja, watu wengi sana, karibu watu milioni 1. Na waste ndio chanzo kikubwa sana cha methane gas. Kama hawana njia ya kuipunguza, ni kumaanisha itaendelea kuwa kero kwa sisi wenye tuko Afrika ambao hatuichangii sana na hiyo methane gas yenye kwa mazingira, lakini baadaye chenye tunapata ni kwamba sisi ndio tunaathirika kwa ukubwa sana. Na pia kwa kutengeneza hiyo bidhaa pia EcoTreat Waste Digester ambayo tumeiangazia, tumeifanya rahisi kwa kila mtu duniani kuipata, na ndio tunaomba zile pesa zenye zinashikiliwa pale Addis Ababa, tumeenda kuulizia pesa zenye tuliahidiwa mwaka jana, ziwe zikitumika kupunguza methane gas, maana hilo ndio jambo moja ambalo linaweza kuwa na impact. Tukipunguza methane gas, itatupatia nafuu kwamba tutaweza endelea kutumia mafuta ya petroli bila kuathirika sana kwa mambo ya mazingira ama ubadilikaji wa tabia nchi.
Hivyo basi kuna dharura kubwa kwa ulimwengu kukumbatia njia mbadala za kupunguza, maanake ni jambo ambalo halizungumziwi kwa sana, lakini kama ulivyosema athari ni kubwa hata kuliko zile gesi ambazo watu wanadhani ndizo zina athari kubwa zaidi.
Kweli.
Na ningependa hilo swala umeibua kuhusiana na mazungumzo ya COP28 ambapo kulikuwa na makubaliano kwamba shilingi milioni dola milioni 700 zitolewe na mataifa ambayo yameendelea kupunguza ama kusaidia kupunguza athari za ukame, mafuriko katika nchi ambazo zinaendelea. Na umezungumza kuhusiana na mazungumzo ambayo kwa sasa yanaendelea kule Addis Ababa. Hebu tufafanulie tu kwa kifupi kuhusiana na hizi fedha zinastahili kutumika vipi, na ikiwa unaona ya kwamba wale viongozi wa mataifa Yanayostahili kunufaika wamekumbatia hili swala na kulichukulia kwa uzito unaostahili?
Jambo la kwanza ni kwamba jumuiya ya kimataifa iliangazia kwamba kupunguza carbon dioxide ni njia moja muhimu sana kwa kupunguza hiyo mabadiliko ya tabia nchi, na ndio hapa Kenya ilibidi tuchukue siku moja ya likizo ndio tupande miti. Kwa hivyo kupanda miti ni njia moja ambayo inachangia sana kupunguza climate change ama mabadiliko ya tabia nchi. Lakini zile pesa tuliahidiwa ama zenye tunadai sasa tuletewe, bila sisi kuwa na ule mpangilio wa kuzitumia, hii itamezwa tu na ile fuliza tuko nayo. Maana wakati huo hata hizo pesa zikiingia kwa economy, economy iko chini sana. Kwa hivyo isikuwe ni kwamba tukipewa hizo pesa zitaingia treasury na zianze kutumika kwa zile projects kama za housing ama mambo ya masomo. Sio kwamba ni masomo ni kupeana bursary ni vibaya, lakini tuangazie mambo yenye yako na direct effect ama yako na himizo kwamba tutapunguza methane gas na tupunguze hizo gesi zingine kama carbon dioxide, na pia tupunguze matumizi ya hii makaa mawe ama coal, ambazo hizo ndio chanzo cha carbon dioxide ambayo haikuwa kwa budget. Dunia huwa iko na ile budget ya carbon dioxide. Tukikosa hiyo carbon dioxide tutakosa chakula. Lakini makaa mawe na mafuta ya petroli penye yanatoka hayakuwa part ya budget ya ulimwengu. Kwa hivyo huwa inakuja kuharibu ile balance. Na hizo pesa zenye tumepewa zinafaa kutumika kupunguza utumizi wa hizo bidhaa kama makaa ya mawe ama petroli. Pia kwa serikali inafaa iangazie teknoloji kama yenye tuko nayo. Mwanzo teknoloji ya kutumia ecotreat ama hiyo bakteria yenye inapunguza kutengenezeka kwa methane gas haijachukuliwa kwa uzito. Maana tuseme sio kawaida ulimwengu kupata teknoloji kutoka south of the equator. Kwa hivyo kuipeleka pale, uipeleke Europe inakuwa ni changamoto sana, isipokuwa serikali ishukulie kwa uzito na ifanye kama ni contribution ya Kenya kwa ulimwengu mzima. Tumepata changamoto sana sana. Nimeelezea kwamba nimeenda nchi za nje za ng'ambo kuelezea mambo ya methane gas abatement kutumia bacteria, lakini ile uptake ama ile kushukuliwa na hizo nchi zinaona kama ni conmanship. Maana gas ya methane gas haionekani kwa macho. Ukisema hii bidhaa naipunguza, isipokuwa serikali yenyewe ikuja ifanye ule utafiti, independent assessment yenye inaweza kuonyeshana kwamba kweli hii gesi imepotea kwa ile chanzo chake na sasa haipatikani. Nimejaribu, nimefanya na university kadhaa, lakini za Kenya na za nje ya nchi, lakini hatujapata ile impact. Zawadi tumepewa za ku recognize, lakini ile hamasisho kwamba kuna jambo lingine tunaweza tuitumia haijawafikia wananchi.
Na pia manake inapowafikia wananchi wanaelewa athari na pia jinsi ambavyo wanastahili kuchukua hatua zipi, na pia serikali kukumbatia ule utafiti ambao wanasayansi kama nyinyi mmekuwa mkiutoa.
Kweli.
Naam, tutatamatishia hapo, lakini shukran sana kwa muda wako. Mtazamaji, tumekuwa naye Daniel Wanjuki ambaye ni afisa mkuu EcoSave Africa. Tumezungumza tu kuhusiana na gesi ya methane, athari zake kwa mazingira na pia jinsi ambavyo inachangia kwa mabadiliko ya hali ya anga na hatua ambazo zinastahili kuchukuliwa ili kunusuru hali kabla ya mambo kuwa mabaya zaidi. Na hivyo basi kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa kutazama Tamrini. Naitwa Nancy Okware, mtangazaji wa lugha ya ishara leo hii ni Brian Muraru. Kwa heri.